Kaa kwenye jirani na Namanga pale Best Bite. Nilikuwa kwenye hoteli moja ndogo tu mgahawa. Masanja yeye alikuja na wenzake kwenye comedy, wakawa wanaongea sana, Masanja umefikaje bwana, mimi hapa hata kiasi fulani sina bwana. Lakini kuna mtu mmoja akatoka akasema bwana, mimi wote wale nawalipia. Masanja Mtibu. Emmanuel Mgaya, karibu sana.
Asante, nashukuru kiongozi kwa ajili ya mwaliko kwanza, lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kufika mahali hapa na kuwaona ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Kama ambavyo kakangu hapa amesema, nikisimama mahali hapa najisikia vizuri kwa sababu nimekutana na watu ambao wako tayari kwa ajili ya kutufundisha vitu, nasi tuko tayari kwa ajili ya kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo mimi binafsi jamani, hii imekaa, mnaweza kuichomoa? Okay. Yaani imekaa kama kanisani. Okay, angalau. Unajua ile imekaa kichachi chachi na hiyo unaweza Mathayo mtakatifu, kumbe tupo kwenye mambo ya okay. Kwa hiyo nilichokuwa nasema ndugu zangu, nasema kwanza nina furaha kuweko hapa kwa sababu najua ninavyokutana na watu ambao wako tayari kufundisha, sisi wengine tunakuwa tayari kujifunza. Lakini kama ambavyo ndugu yangu ameniambia mimi pia nizungumze chochote kuhusiana na hivi vitu ninavyovifanya. Cha kwanza kabisa mimi ambacho nakiamini kwenye maisha yangu, hamna kitu ambacho sikipendi kama kutokuwa na hela, cha kwanza. So kama sipendagi kutokuwa na hela, huwa najiuliza nafanyaje ili nipate hela. Kwa hiyo mishemishe zote zinazofanyika Mwanawale ni kuhakikisha hela ipungue. Kila mtu anajua vile ambavyo ukiwa huna hela unavyoweza kujisikia chenga chenga. So kuna wakati mtu kama mimi ambaye nimezaliwa kijijini, nikisimama mbele yako leo, hata nikiwaambia ndugu zangu nimesimama mahali kama hapa, wanajisikia vizuri, wanajisikia fahari kwa sababu kikawaida sikustahili. Au kutokana ingekuwa hivi vitu wanasimama watu kutokana na familia walizotoka au ukoo waliotoka, mimi sikustahili kabisa. Sababu moja ya mtu ambaye asilimia 85 ya hapa unaponiona nimekulia kijijini. Kwa hiyo toka nimekuja mjini, yani nina asilimia kama 15 tu hadi hapa ninapoonekana hivi. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hii nafasi, na mara zote ninakuwa napenda sana kujifunza. Mimi nafanya vitu vingi sana vinavyoleta hela, vingi vingi. Kuna wakati vingine hadi nasahau, manake chochote ambacho kinakuwa kinaweza kusababisha kupatikana kwa hela napendaga sana kufanya. Na kama ambavyo ameanza kuzungumzia kwenye issue ya chakula, issue ya chakula imekuja kwa sababu mimi nalima huko kwetu Mbeya, tunayo mashamba ya mpunga tunalima, na alikuwa anaongelea kitu kile kwamba kuna watu wengine wanalima kwa ajili ya kuuza na kuna wengine wanalima kufanyaje ili kuuza. Uliweka Kienglish kidogo, unajua moja ya vitu vinavyonisumbua ni pamoja na Kiingereza. Na kitu kikikukataa haujilazimishi nacho. English ilinikataa na mimi nikaikataa. 50-50, kila mtu anaendelea na vyake, ikabaki na so ulikuwa unasema hapo, ulikuwa unajiuliza sijui nini kuuza na sasa mimi nilikuwa nalima mpunga. Nikilima mpunga inabidi niuze. Nikapiga hesabu nikasema hawa nao wauzia huwa wanafanya nini kwani? Nikajifunza kwamba kumbe kuna watu tunawauziaga mpunga kutoka huko kwa kijijini, wao wanakuja pale wanauchukua, wanaukoboa, unafanyika mchele, wanauleta Dar. Wanaupaki, wanauza. Nikaja huku mjini kwenye kuuliza, nikaona mchele design ile ile ambayo mimi naulima, ukija hapa unauzwa bei sana kuliko ile ambayo sisi tunauza huko kijijini. Kwa hiyo nikaanza kujifunza kitu kingine kwamba kumbe ninaweza mimi pia badala ya kuuza ukiwa mpunga, nikaukoboa, ukafanyika mchele, alafu nikaja nikauza kama mchele. Na nilivyojaribisha kwa mara ya kwanza nikaona faida imekuwa kubwa. So nikawa naendelea kujifunza kitu cha tofauti. Alafu kingine nikajiuliza nikasema, kwani hao wote wanaonunua mchele wanaufanyaje? Ni wote kweli wanakula, mbona wananunua mwingi zaidi? Nikajua pia kuna wengine wanaenda kuupika, unauzwa unafanyika wali. Ule ule mpunga ukikobolewa mchele, ukipikwa wali, biashara zinazalishika zalishika. Na moja ya vitu ambavyo navimudu sana ni pamoja na kupika. Kwa hiyo nikawaza nikasema, kama naweza na kupika, kwa nini pia nisiuze ukiwa umefanyika wali? Sasa utaona kutoka kwenye mtindo ambao nilikuwa nafanya mara ya kwanza tu wa kulima na kuuza kama mpunga, Nikasogea mbele kidogo nikawa nalima na ukoboa nauza kama mchele. Nikasogea tena nikawa na ulima na ukoboa nafanyika mchele na upika mchele unafanyika wali. Ndio hapa sasa hivi Mwanawani ambapo nipo napo. Lakini pia nikawa najiuliza, wakati tunapika wali tunahitaji kununua maharage. Tunahitaji pia kununua nyama ili kuvichanganyika ndio ufanyike wali nyama, kama vile ambavyo jina unalisikia inaitwa Masanja wali nyama. Kwa hiyo nikaanza kufikiria kuhusu hivyo vitu vingine, nikasema kuliko kununua maharage kule wakati yako maeneo, nikaanza kulima pia. Kwa hiyo nimelima maharage. Ninachonunua sasa hivi kwenye biashara ninayofanya, ninaendaga tu buchani kununua nyama lakini na mafuta mzee, lakini mchele na maharage ni vitu ambavyo navilima, na nimekuwa nikiwaambia watu wengi hapa mjini kwa habari ya kilimo. Ni kitu fulani hivi ambacho wengi wanakichukulia kirahisi, lakini kumbe ni kitu ambacho kinatufanya hapa mjini tuonekane hatueleweki eleweki. Mtu akiniangalia kama hivi, kama ile juzi, mtakumbuka wakati juzi juzi kuwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa anataja majina, nikawa kwenye simu yangu kila baada ya message inakuja haujatajwa. Sasa mimi nitajwe kwani vipi? Ah, hujatajwa. Wao wanasema hajatajwa Masanja kwa ajili gani? Kwa sababu wanaiangalia labda gari anayoiendesha leo Masanja, alafu wanalinganisha na kazi wanayomuona nayo Masanja ya kuchekesha. Kwa hiyo ananivalue mimi kwa kiwango cha kuchekesha, alafu anapimanisha na gari, anasema hapana, hii haiwezekani. Naona labda kuna njia nyingine. Sasa badala wafikirie njia nyingine ambazo watu wanafanya kama hizi ambazo watu wako mashambani wanafikiria tu biashara ambazo ziko hapa mjini, na kwa sababu hawazioni wanaweza wakafikiria tofauti. Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu pamoja na hivi ambavyo nimevisema, pia najishughulisha na kampuni ya ulinzi security company inaitwa OK Security. Tunalinda sehemu nyingi nyingi tu hapa mjini. Hivi vyote ni vitu vidogo vidogo ambavyo tunavifanya ili kutupa hela. Wakati brother unanialika kuja hapa, nikasema mi sio mzuri sana kwenye kueleza vitu kwenye usikivu wa kiwango hiki. Unajua unaanza kueleza, sijui unaanzia wapi, sijui unamalizia wapi. Hapa nilipoongea ndugu zangu, yani nimejitahidi kwa kiwango cha mwisho cha kujitahidi kuelezea hivi vitu ambavyo navifanya. Lakini wakati wa kuvifanya vitu vyovyote katikati ya maisha unakutana na changamoto katikati yake. Fikiria na ofisi hiyo inaitwa Masanja Wali Nyama. Moja ya maeneo ambayo tunawauzia wateja wetu ni pamoja na Kariakoo huko sokoni, wapi wapi. Kwa hiyo naendaga huko sometime nachukua order, alafu narudi kuambia jamaa tuna order fulani. Wakati wa kuzipeleka kama ni maeneo mapya inabidi niende mwenyewe nishikilie hizo sahani na gawagawa kule. Kwa hiyo mtu akikuangalia afu anakufahamu kama Masanja, alafu anakuona huko katikati mitaa ya Kariakoo umebeba masahani vya wali, anabaki anajiuliza vitu viwili, jamaa zina chaji kweli au kuna fuse zimeachia? Yaani anauzaje wali? Alafu huyu anayesema hivyo kakaa tu yuko town anasubiri kubeba hata mizigo ya watu kuwasogezea sehemu. Naona vile wabongo tuko. Na nilijifunza hichi kitu kwa sababu Mungu amenipa kaneema kidogo ka kusafiri. So nilivyopata kaneema ka kwenda kama huko nchi zingine kama Marekani huko, unafika unaona vijana wa Kitanzania vile wako busy. Unamtafuta rafiki yako mmoja anakuambia naingia kwenye kazi saa 2 hadi saa 6. Nikasema basi saa 6 hapana, saa 6 naingia nyingine, kuna nikitoka saa 6:30 saa 7:30 naingia kwenye nyingine hadi saa 9. Basi saa 9 nitaingia tena. Hey! Najiuliza kumbe unaweza ukapiga kazi kwa masaa mengi mengi namna hiyo. Lakini tukijaga hapa home hatupigi kazi kwa mtindo kama huo. Lakini nilichogundua kwamba kadri ambavyo tunajiongezea majukumu mengi ya kufanya hapa nyumbani, pia tuna uwezo wa kupata hela ndefu sana kuliko vile ambavyo tunaweza kuwa tunajiachia kukaa na vitu vya namna. So hivi ndio vitu vichache ambavyo vimepelekea angalau na mimi pia nionekanage ni mwanadamu katikati ya wanadamu, ukiachilia mbali neno tu comedy ambalo watu wanajua mjamaa, inawezekana hivi vyote vinafanyika kwa sababu ya kitu comedy. Kama unavyojua comedy inafanywa na watu wengi sana, na wengi wao niliwaonaga toka hata niko kijijini, hata kabla sijaja, lakini still wana maisha ya shida sana, kwa sababu wanaangalia tu kitu hicho kimoja. Lakini naamini kwenye kufanya vitu vingi vingi sana, especially vinavyouzika kwenye mahitaji ya mtu ya kila siku, kama msosi. Unajua kuuza nguo ni vizuri, lakini nguo mpaka mtu ajisikie kubadilisha style. Lakini kula lazima ale. Napendaka vibiashara vidogo vidogo, lakini ambavyo vinamhusisha mtu daily. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vidogo ambavyo huwa navifanya, ndugu yangu. Nafikiri nimevimaliza.
Kusanyika hapa kwenye ukumbi wa Makumbusho ya Taifa. Lengo kubwa ni mdahalo wenye kuhusiana na Watanzania waishio nje ama diaspora na wenzao walio nyumbani. Tunazungumzia wajasiriamali. Ni miaka 10 ya Mjengwa Blog, tumeamua iadhimishwe kwa namna nyingine. Miaka 10 si haba. Kwa maana hiyo basi tumewaita watu kipindi cha Pasaka, wengine wanaoishi nje wana nafasi ya kuja, lakini pia wengine waliokuwa hapa nyumbani wameweza kufika, Watanzania waliorudi, lakini na wengine ambao hawajawahi kufika nje wamekusanyika hapa kwenye ukumbi wa Makumbusho ya Taifa ili kujadili fursa na changamoto za uwekezaji. Kuna masuala mbalimbali yenye kuwahusu diaspora, lakini kuna masuala pia yenye kuwahusu Watanzania, hasa tunapozungumzia uwekezaji, tunapozungumzia kuipeleka nchi yetu kwenye uchumi wa viwanda, uchumi wa kati wenye kusukumwa na viwanda. Kwa diaspora wana kwao ambayo yanawafanya kidogo waone ni kimuhimu kufika hapa. Siweze kuwaongelea mimi mwenyewe ni diaspora, lakini kuna wanaoishi huko nje wako hapa wataongea, lakini kubwa zaidi ni mchango wao, lakini pia utambulisho wao, contribution and recognition. Ni moja ya mada mshawasha ambayo itajikita kwenye, itakuwa moja ya mada ambayo kwenye mkutano huu itazungumzwa sana. Vinginevyo kubwa kabisa ni kuwakutanisha Watanzania. Jukwaa la nyumbani na diaspora ni jukwaa jipya lenye kuwaunganisha Watanzania kwenye kukutana na kujadili yale yenye maslahi kwao na kwa nchi yao. Kwa hiyo tuko hapa takriban watu mpaka sasa hivi wameshafikia 60 70, lakini wataongezeka. Tunatarajia watu zaidi ya 150 watafika. Ni siku mbili za mdahalo huu. Kwa hiyo leo ni siku ya kwanza, ni mapema mno asubuhi, lakini tayari watu wengi wameshajitokeza na kutakuwa na mengi ya kujadiliwa. Itakuwa ni mahala ambapo watu wanakaa kujadili, kuulizana maswali, lakini yote ni kwa ajili ya ujenzi wa nchi yetu.